Huwezi ukafanya ubaya kwa makusudi watu wakukosoe alafu useme tu wanataka kukuua. Umeongea makusudi kwamba Biblia ni kitabu cha shetani, watu wakukosoe alafu useme eti wanashawishi watu kutaka kuua. Hiyo sio kweli. Sio kweli mchungaji, sio kweli. Unapokosea wakati mwingine kubali makosa. Ubinadamu wakati mwingine ni kubali pale unapokosea. Haleluya, mtu wa Mungu. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Matumaini yangu ni kwamba upo salama na neema yake Kristo iko nawe popote pale ulipo. Nimekujia na title ambayo inasema ya kwamba leo wengi wanaojiita waumini wa madhehebu fulani ama wa wachungaji fulani sio waumini, bali ni mashabiki wa wachungaji hao. Na kwenye klipu hii nitatamani unielewe vizuri sana, kwa sababu hatuendi mbinguni kwa sababu ya ushabiki, kwa sababu hata unayemshabikia ana mbingu. Tunaenda mbinguni kwa sababu ya kule kuamini, kwa sababu ya ule ufuasi, kwa sababu ya ule uchaji. Mimi nikwambie hivi, hakuna mtu ambaye aliacha tabia mbaya, hakuna mtu ambaye alipona, hakuna mtu ambaye Mungu alimtoa popote ama aliokolewa katika athari yoyote akakimbilia kwa Mungu ambaye sio Mungu aliyemuita. Tatizo sio kuitwa na Mungu. Tatizo ni je, unaendelea na Mungu baada ya kuwa katika shamba lake? Kuna watu wengi sana waliitwa na Mungu, ila kuna wachache sana wanaoendelea na Mungu. Kwa sababu hiyo nataka nikwambie, usiwe shabiki wa mtu, usiwe shabiki wa mhubiri, bali uwe ni mfuasi, uwe ni mwanafunzi. Niseme mwanafunzi ni nani? Mwanafunzi ni mtu ambaye anakwenda mahali ili kujifunza, na kama kuna kitu ambacho hakiendi sawa anauliza swali. Lakini pia kuna wakati mwanafunzi, mimi nakumbuka kwenye hesabu, kuna wakati unakuta mwalimu amekwama, kuna mwanafunzi anaenda pale kusolve hiyo tatizo. Kwa kuna wakati mwalimu akikwama, mwanafunzi ana take over, anasaidia. Sasa ushabiki ni nini? Shabiki hawezi akaona makosa ya anachokishabikia. Shabiki hawezi akaongea vibaya anachokishabikia. Mimi nilikuwa mshabiki wa Real Madrid. Hata wakifungwa na Barcelona, nikikutana na mashabiki wa Barcelona, nitaambia tunawashinda, kuna Mreno, nini nini, mambo mengi sana. Ule ulikuwa ni ushabiki. Ushabiki haukuoneshi hatari ya unachokishabikia. Sasa kwenye kazi ya Mungu hatukuitwa ili tuwe mashabiki, tuliitwa tuwe wanafunzi. Sasa leo makanisa mengi na waamini wengi, nimekaa nimetafakari sana hili jambo, kwa sababu mpaka watu mnaoneshwa makosa ya kiongozi anaowaongoza bado mnakasirika, bado mnatukana. Mimi nawaambia huo sio ufuasi, huo ni ushabiki. Lakini moja la kujiuliza, unayemshabikia ana pa kukupeleka? Ana mbingu yake? Ni kweli uweze ukashabikia timu kama haijafanya mambo mazuri. Yaani kuna kitu ambacho kilikuvuta mpaka ukawa unashabikia timu hiyo. Kuna kitu ambacho ulifurahia mpaka ukajikuta umeanza kushabikia timu hiyo. Lakini upo wakati ile timu ikianza kukosea, utajikuta unaendelea kushabikia hata kama inakosea. Yaani unakuta ile timu imesha kutawala. Kama wafuasi wa Mbarikiwa Mwakipesile, kama wafuasi wa Pastor Mbarikiwa, pamoja na kutoa risiti ya alichokidanganya madhabahuni, Bado sasa hivi wanaendelea tu kuandika ma message. Hata kama nilikuja kuonesha kuna 1, 2, 3, 4, bado wanaendelea kuongea. Ule sio ufuasi, ule ni ushabiki. Mimi nawahakikishia hakuna mchungaji aliye na mbingu yake. Endeleeni kuwa mashabiki mnavyojua, utafikiri mashabiki wa mpira. Azabu nilivyoshambulia, anaongea Ezekiel kwamba ulifanya vibaya kuongea kwamba Biblia ni kitabu cha mashetani, nyote mnamwamkia. Anasema nyie sio wafuasi, nyie sio wanafunzi, nyie ni mashabiki wa Mbarikiwa, nyie ni mashabiki wa mchungaji Mbarikiwa. Kwenye kazi ya Mungu hakuna ushabiki. Kwenye kazi ya Mungu kuna wanafunzi. Na ukiwepo wanafunzi, kama kuna mahali mwalimu wako haendi sawa, unaweza ukamuuliza, ila Mbarikiwa waga haruhusu maswali. Anachokiongea ni hicho tu. Ndio maana ana uwezo wa kuhubiri masaa, wa kufundisha masaa zaidi ya mengi na asiruhusu swali lolote. Uelewe usielewe, utajijua wewe. Mimi niseme hivi, kuwa kiongozi, Biblia hapa imetuambia sisi si watawala wa imani, bali ni wasaidizi wa furaha, maana kwa imani yao wenyewe wanakwenda. Nataka niongee hivi, ushabiki ni mbaya. Ndio hao wote wanaokimbilia kwa mitume na manabii hawa, wale ni mashabiki wa mitume, wala sio wafuasi. Mfuasi akiona kuna kitu hakiendi sawa, ama akiona kuna kitu kingine bora kuliko, waga anafanya hatua. Akiona madhaifu kwa anachokifuata lazima aongee. Ngoja nikusomee andiko fulani la ajabu hapa. Yohana sura yake ya kwanza, kitabu cha Yohana 1 na mstari wa 35. Biblia inasema hivi, 1:35-37. Tena siku ya pili yake Yohana alikuwa amesimama pamoja na wawili kati ya wanafunzi wake. Hawa Yohana anasimama na wanafunzi wake, yani wanafunzi wa Yohana. Sikia hapa. Akamtazama Yesu akitembea, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu. Wale wanafunzi wawili wakamsikia akinena, wakamfuata Yesu. Hawa hawakuwa mashabiki wa Yohana, walikuwa ni wanafunzi. Waliposikia yanazungumzwa maneno ambayo yana neema kwa mtu mwingine zaidi ya waliokuwa naye, wakaamua kufanya hatua. Inawahakikishia, yapo maisha tunayoishi kwenye wokovu yatatukosti sana. Mashabiki ndio waga wanashabikia kila kitu, wanashabikia kila jambo, wanafanya kila jambo wanaloagizwa. Ila muumini hafanyi kila jambo. Muumini anachuja. Ndio maana Yesu alipokuwa na wanafunzi wake alipata shida sana. Wale jamaa hawakumuelewa ovyo ovyo. Wale jamaa hawakumuelewa ovyo ovyo. Ndio maana ukisoma maandiko utakuta yapo maandiko yanasema kwamba alipofufuka katika wafu ndipo wakaliamini lile andiko na lile neno aliloliongea. Ina maana kwamba alipokuwa anaongea hawakumwamini. Ndio maana walikuwa wakimuuliza maswali mengi wanafunzi. Lakini kwa sababu Yesu hakutaka wale wao mashabiki wake, aliwapa uhuru wa kuwajibu. Sio akina Mbarikiwa Mwakipesile, sio akina Suguye, sio hao. Wenyewe kila kitu wako sahihi. Na nimeshawaambia tatizo moja la kikosi kazi, wana haki machoni pao wenyewe, na hicho ndicho ambacho kitakachowaangamiza. Na sasa hivi amewatengenezea mazingira ya kwamba apatikane na hatia, asipopatikana na hatia bado atakuwa anashinda. Hilo neno ni sawasawa na unabii wa manabii. Anatoa unabii, ameshajitengenezea mazingira, ikitokea atakuwa amepatia, isipotokea atakuwa amepatia. Ikitokea anakwambia niliwaambia, isipotokea anakwambia niliombea.
Ndio maana ikutokea Mungu aliwasamea. Ndio haya Mbarikiwa, nikishindwa nitakuwa nimeshinda. Nikishindwa nitakuwa nimeshinda. Mkiniua nitakuwa nimeshinda. Yaani yote mkinifunga nitakuwa nimeshinda. Kwa hiyo yeye hata kama apatikane lolote akiwa kwenye hatia, nyie hamtajua kwamba hayuko kwenye hatia, mtajua ameshinda. Msio mashabiki wa mhubiri, mwe wafuasi wa mhubiri. Mfuasi anauliza maswali. Msifuatilie ulimwengu nyote kwa sababu ni mashabiki, wala sio wafuasi. Mfuasi lazima ajiulize kwa nini. Mfuasi anajiuliza kwa nini. Mfuasi wa akili anajiuliza kwa nini. Kwa nini unatuagiza haya? Kwa nini amri hii ni ngumu? Kwa nini amri ni ngumu hii amri? Kwa nini hapa ni ngumu? Ila yenyewe kwa sababu ni mashabiki, ndio maana unakuta kila anachoagiza lazima mfanye. Kwenye huduma hakuna ushabiki. Kwenye huduma kuna ufuasi, kuna wanafunzi. Usio mshabiki wa mhubiri. Usio mshabiki wa mhubiri. Mhubiri hana mbingu yake. Yaani hapa kuna watu ambao wako ridhaa, mchungaji wao akikosea na wao wakosee. Tumeambiwa tufuate mema. Tufuate mema. Tusikie yote lakini tuchague yaliyo mema. Lakini leo ya mchungaji wenu, ya mchungaji wako, fuata yote. Ukipinga unafukuzwa kanisani. Kuna wakati Mbarikiwa alizaba mtu mmoja ananena kwa lugha hapo makofi. Alimzaba mtu kofi hapo. Mbona mkumkosoa? Lakini kwa sababu ni mashabiki, alipompiga mtu kofi na alipokuwa anaongea mkaanza kucheka kwa sababu huo ni ushabiki. Sasa kwenye huduma hakuna ushabiki, my dear. Kwenye huduma hakuna ushabiki. Mtu anapokosea ambiwe tu hapo umekosea. Okay, kama hujaruhusu mtu anene kwa lugha, ni vema tu ukafafanua vizuri. Subiri amalize, nenda sasa ukamwelekeze, ukamweleze. Lakini sio tu anapokuwa ananena unamzaba kofi, alafu unakuja madhabahuni unaanza kutoa hiyo habari na unaanza kucheka na watu wanacheka na bado unaita kwamba ni huduma inaendelea. Hasira za kufa kwa mwanao usije ukaziweka kwa kila mtu. Wokovu sio wa kwanza kufa. Wokovu sio wa kwanza kufa. Watu wanakufa kila leo. Ninachotaka kuongea hapa ni usiwe mshabiki wa mhubiri. Mhubiri ni mtu. Mhubiri kuna mahali anakosea. Mhubiri kuna mahali anaenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Na ubinadamu ni kuongea makosa ya mwingine. Ubinadamu ni kuongea makosa ya mwingine. Mimi nataka nikwambie, usiwe mshabiki wa mhubiri wako, uwe mfuasi. Fuata lile lililo jema, usifuate kila jambo. Ukifuata kila jambo utajikuta unaingia shimoni kwa ajili ya wahubiri hawa. Utajikuta wengi walianza na Mungu, sifa zikawalewesha. Ukiangalia leo Mbarikiwa ni kama yeye ndo anaabudiwa. Nimeona leo kithumbnail fulani kinasema utaendelea na Mungu kwa sababu ya maneno mengi yenye neema ambayo yalitoka midomoni mwa Mbarikiwa. Kama hataki ukwasi ni nini? Anataka atukuzwe yeye, anataka aabudiwe yeye. Watu tu ndo hamjui. Kila kitu anataka tawile baba. Ndiyo mzee. Huo mimi nawahakikishia. Huko ni kutaka yeye haabudiwe. Nawahakikishia. Nawahakikishia. Paulo akasema apandaye si kitu, anayepalilia si kitu, bali yeye akuzae ambaye ni Kristo. Ambaye ni Kristo. Leo hii kila yote anayezungumza, nisikia clip lingine anasema, haya mnayofikiria nyinyi sio wa kwanza, mnataka kuniua. Unafanya ubaya makusudi ili watu wakukosoe useme wanataka kukuua. Sio hivyo bana. Maisha ya wokovu yako hivyo. Huwezi ukafanya ubaya kwa makusudi watu wakukosoe alafu useme tu wanataka kukuua. Umeongea makusudi kwamba Biblia ni kitabu cha shetani, watu wakukosoe alafu useme eti wanashawishi watu kutaka kuua. Hiyo sio kweli. Sio kweli mchungaji, sio kweli. Unapokosea wakati mwingine kubali makosa. Ubinadamu wakati mwingine ni kubali pale unapokosea. 20 ashawaimba, ukubali mapungufu yako. Kukubali mapungufu pia ni moja kati ya sehemu ya ubinadamu. Ila wewe unapokosea ukikosolewa, wanataka kukuua. Wanataka kuniua mtu mwenye haki. Amna, mwenye haki huwaga hadanganyi.
Mwenye haki waga hawaongopi. Mwenye haki waga halei watu waovu. Nimeshatoa klipu, nimesema umewasaidia waumini hao kubadilika tu nje, yani uvaaji wavae kwa star, lakini ndani wengi ni waovu. Kwa sababu kama mpaka wanatoa matusi kama haya, kama mpaka wana edit picha kwa namna hii, kama mpaka wanafika mahali wanatukana na wanashuhudia uongo kama hivi, hao watu sio watakatifu, mimi nakwambia. Na kama ni watakatifu, basi watakatifu machoni penu wenyewe ni watakatifu. Hata wewe ni mtakatifu machoni pako mwenyewe, lakini kwangu sasa hivi wewe sio mtakatifu, kwa sababu mpaka umesimama kushuhudia uongo wa namna hii, ni kuiteje mtakatifu? Utakatifu ni kutokuwa na doa, yani kama ni black hii iwe tu ni black hivi, hii black imeshachangana na hii rangi, sio utakatifu tena. Sasa wewe unajiita kwamba ni mtakatifu, ni mwenye haki. Mwenye haki ni asiyekuwa na dosari. Sasa siku kadhaa zimepita nyuma hapo ulinizingizia kwamba na mimi niliua mwanao. Siku kadhaa hapo nyuma ulisema kwamba na mimi kwamba sijui sijawahi kutoa sadaka siku za nyuma. Sasa bado unajiita mtakatifu, bado unajiita mwenye haki. Hayo ni mazoea. Maneno yanaweza yakatoka mdomoni, ila kuyaishi maneno ndo shughuli. Kuyaishi maneno ndo shughuli. Kusema ni mtakatifu ni rahisi sana. Hata umetoka kuzini jana, inawezekana kusema ni mtakatifu. Shughuli ni kuishi wa utakatifu. Kikosi kazi ni watakatifu machoni penu wenyewe. Hilo ndo ujue tu. Watakatifu ila wapi? Machoni penu wenyewe. Ndio maana watu wote hapo unawafanya kuwa mashabiki wako. Unapokosea hawana muda wa kukukosoa kwa sababu ni mashabiki wako. Unajua mashabiki wa Yanga hata Yanga inapofungwa wanafurahi. Mashabiki wa Simba hata Simba inapofungwa wanafurahi. Na kuna wakati mwingine kwenye mipira unachanganyikiwa tu. Kuna upande mmoja wanafungwa lakini ngambo zote wanafurahi. Oh yeah, oh yeah. Kwa sababu kuna mashabiki wasiojua kupambanua mema na mabaya. Mimi nisema hivi, kwenye huduma usije kuwa mpambe. Usije kuwa mpambe. Nimalize kwa kusoma kitabu cha Ibrania hapa. Ibrania, waraka wa mtume, waraka kwa Ibrania, Ibrania sura yake ya 13 mstari wa 7. 13:7 Ibrania anasema, wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu, tena kwa kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao, igeni imani yao. Sikia ile andiko. Anasema wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu, tena kwa kuchunguza sana mwisho wa mwendo wao, igeni imani yao. Sio tu unaiga kwa sababu ni mwanzo, mwisho. Akipengama mwisho achana naye. Mungu yuko hivyo, nakwambia. Sasa leo kikosi kazi ni ushabiki. Baba, mama, baba, mama, haya, mama, haya. Baba, mama, hata kama wamedanganya ni baba, mama, baba, mama. Hata kama wanaambia vitu vya ajabu ajabu, baba, mama. Mimi nawaambia mbeleni kuna upanga. Ndio maana nainuka tena kuonya. Hata nyinyi mnaosema nyamaza, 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 nyamaza. Mbona yeye hanyamazi? Mbona wanyamazi wao? Mambo ya serikali unaona ameshayaacha. Mimi nisema hivi, usiwe mshabiki wa mhubiri, uwe mfuasi. Shabiki hana uwezo wa kuona ubaya, but mfuasi ana uwezo wa kuoji. Mwongozo ambao Mbarikiwa ameweka ndo kitu ambacho anakitumia kuwanasa watu. Ila mimi nataka nikwambie, mwili una uwezo wa kutawaliwa kwa nguvu, ila roho, spirit haitawaliwi. Kwa hivyo ndio maana na watu wengi wanaovaa vizuri, ndio maana moja kati ya kitu ambacho wanachojisifia Kikosi Kazi ni kuvaa vizuri. Ila mimi sidhani kama kuna mtu ambaye anavaa vibaya, of course. Unaona hata kanguo kenyewe kametoka tu kwa vizuri, na sio ka Kikosi Kazi haka. Ni kanguo tu kamedesigniwa mahali fulani, kamewekwa hivi na kizuri kinahigwa, of course, yes. Lakini je, uchafu ndani umetoka? Kwa uongo huu ambao nimeuona hapa kati, mimi nawahakikishia Kikosi Kazi sio watakatifu kama mnavyojiona nyie. Sio watakatifu, sio. Kwa matusi haya Kikosi Kazi sio watakatifu. Sio watakatifu. Mchungaji Mbarikiwa sio mtakatifu kwa uongo huu, sio mtakatifu. Mimi nawaambia kama ni mtakatifu kweli, basi ni mtakatifu machoni pake mwenyewe.
Lakini kwa Mungu ninayemjua mimi sio mtakatifu. Ndio maana naongea haya, ageuke, abadilike, ana mbingu yake. Mbingu ni mbingu za Mungu. Naongea kwa habari ya kutokuwa mshabiki wa mhubiri. Usiwe mshabiki wa mhubiri. Uwe mfuasi huku ukichunguza. Huku ukichunguza, sio tu uwe mshabiki. Lolote analosema, kuleni msumari mnakula. Kuleni mavi, eti mavi ndio biskuti mnakula. Tutaumia. La kufahamu ni kwamba mchungaji wako ana mbingu, nabii wako ana mbingu, mtume wako ana mbingu. Mbingu ni mbingu za Bwana. Mbingu ni mbingu za Bwana. Nikutakia neema nyingi ya Kristo iwe nawe. Amen.